Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, Mungu anaendelea kutuongoza na kutulinda. Tuzidi kumtegemea, tusiogope mahali popote. Ni kuweka tu imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tutasoma Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kulikuwa na mtu mmoja wa ukoo wa Walawi aliyemwoa mwanamke mmoja ambaye pia alikuwa wa ukoo wa Walawi. Basi mama huyu akapata mimba akajifungua mtoto wa kiume. Alipoona kwamba mtoto huyo mchanga alikuwa mzuri, akamficha kwa muda wa miezi 3. Lakini kwa vile hakuweza kumficha zaidi ya muda huo, alitengeneza namna ya kikapu cha mafunjo, akakipaka namna ya lami, akamtia huyo mtoto ndani. Kisha akakiweka kikapu kando ya mto Nili kwenye majani. Dada yake huyo mtoto akajificha karibu na mahali hapo ili aone yatakayompata nduguye. Basi binti yake Farao akashuka mtoni kuoga, na watumwa wake wa kike wakawa wanatembea tembea kando kando ya mto. Binti Farao akakiona kile kikapu katika majani, akamtuma mjakazi wake akichukue. Alipokifungua alimuona yule mtoto mchanga analia. Basi akamwonea huruma, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waibrania. Papo hapo dada yake yule mtoto akajitokeza akamwambia binti Farao, Je, niende nikakutafutie yaya miongoni mwa wanawake wa Ibrania akulelee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, naam, nenda. Basi huyo msichana akaenda akamwita mama yake huyo mtoto. Binti Farao akamwambia huyo mama, mtunze mtoto huyu, umlee kwa niaba yangu, nami nitakulipa mshahara wako. Basi huyo mama akamchukua mtoto akamlea. Mtoto alipokuwa mkubwa kiasi, mama yake akampeleka kwa binti Farao, naye akamchukua na kumfanya mwanawe. Binti Farao akasema, nimemtoa majini. Kwa hiyo akampa mtoto huyo jina Mose. Neno la Mungu. Kwa vile Mungu ako na makusudi na wewe, atakutunza mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninasema hivi, mimi na wewe, sisi wana Padre Pio, kila mmoja wetu usijidharau. Mungu ako na makusudi, ako na purpose na maisha yako. Mungu alikuumba na kusudi fulani, kwamba utamfanyia hivi na hivi, au utatumika mahali fulani fulani. Na kwa vile Mungu anajua utatumika wapi, ama angependa umtumikie kwa njia gani au mahali wapi, mwenyewe atakutunza. Haijalishi umezaliwa wakati wa mazingira gani, au haijalishi umezaliwa ukiwa namna gani, au haijalishi uko wapi, mwenyewe, kwa sababu wewe Mungu ana kusudi na wewe, na hakuna wa kubadilisha kusudi la Mungu. Hakuna wa kusimama mbele kuzuia kusudi la Mungu. Lazima kusudi la Mungu ndani yako, ndani yangu litimie. Hauwezi simama mbele kupinga kusudi la Mungu katika mtu yoyote. Ukijaribu hivyo, huwezi endelea. Kwa hivyo, mimi na wewe tusijidharau. Usiseme mbona hivi, ama usifikirie haitawezekana. Mungu yuko na mwenyewe atakuongoza, na mwenyewe atakutetea na kupigania katika maisha, na mwenyewe atakufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu yuko na atakufungulia njia, atakutetea kwa vyovyote vile. Atakutetea kwa vyovyote vile. Atakutetea kwa vyovyote vile. Mose alizaliwa wakati Waisraeli au Waibrania walikuwa wanauawa, watoto wachanga. Waisraeli walikuwa wameongezeka na Wamisri walikuwa wanaona ni kama tishio, wanaona ni kama threat, wanaona kwamba hawa Waisraeli wakiendelea kuongezeka wanaweza kuwamaliza wakati wowote, wanaweza kuwaumiza wakati wowote. Wakaona watumie mbinu zao za kupunguza wasiongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Huwa nasema unapoongezeka kuna watu wana hofu, wanaanza kuogopa kwamba ukiongezeka zaidi wataumia. Tumsifu Yesu Kristo. Na mbinu zote walizotumia kufanya wasiongezeke hakikufua dafu, wakaamua. Ukisoma Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15. Kisha mfalme wa Misri akawaambia wakunga wa Misri, Shifra na Pua, ambao waliwahudumia wanawake wa Ibrania. Yaani mtu anaenda kwa wale ambao wanakuhudumia wewe. Mtu anaenda kwa wale ambao wanakusaidia wewe. Mtu anaenda kwa daktari ambaye anakutibu wewe. Anampa ujumbe kama huu: mnapowahudumia wanawake wa Ibrania wanapojifungua, ikiwa mtoto anayezaliwa ni wa kiume muueni, lakini ikiwa ni wa kike muacheni aishi. Lakini kwa kuwa wakunga hao walimcha Mungu, hawakufanya kama walivyoamriwa na mfalme wa Misri, bali waliwaacha watoto wa kiume wa Waisraeli waishi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati mwingine watu wanaenda watu wanaokutafuta wanaenda wanaambia watu kule ambako unapata msaada wa kufanyia kitu kibaya, lakini kwa sababu wale watu wanamcha Mungu hawafanyi wanaoambiwa, hawafanyi walivyoamriwa, kwa sababu wanamcha Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio wanasema tuombe sana tuwe na watu wengi ambao wanamcha Mungu. Tukiwa na watu wengi ambao wanamcha Mungu, hata watu hawezi wa recruit kutenda maovu.
Hawezi kubali wakusanywe watende maovu, wakufanyie mabaya, kwa sababu wako na hofu ya Mungu, wanamcha Mungu. Kwa hivyo walikataa kuua watoto mpaka ikabidi waseme uongo. Basi mfalme wa Misri akawaita wakunga akawauliza, kwa nini mmefanya hivyo? Mbona mmewaacha watoto wa kiume waishi? Wao wakamjibu Farao, wanawake wa Waibrania ni sawa na wanawake wa Misri, si sawa na wanawake wa Misri. Wao ni hodari, kabla mkunga hajafika wao huwa wamekwisha jifungua. Basi Mungu akawajalia mema wakunga hao, nao Waisraeli wakazidi kuongezeka na kuwa na nguvu sana. Mungu aliwajalia mema. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu ambao wanaambiwa watufanyie vitu vibaya, wanaambiwa watudhuru, wanaambiwa watuweke kwenye hali ngumu, lakini wanakataa. Na kwa sababu ya kukataa kututendea mabaya, Mungu huwajalia mema. Mungu huwajalia mema. Na kwa vile wakunga hao walimcha Mungu, Mungu akawajalia kupata jamaa zao wenyewe. Hiyo ni neema, hiyo ni baraka, hiyo ni mazuri, kwa sababu walimcha Mungu na kwa sababu walikataa kushirikiana na mfalme kuua watoto wa Waibrania. Kisha Farao akawaamuru watu wake wote hivi: kila mtoto wa kiume atakayezaliwa kwa Waibrania mtupeni mtoni Nili, lakini kila mtoto wa kike mwacheni aishi. Sasa Mose anazaliwa wakati kuna hilo tangazo. Anazaliwa wakati kwamba kuna mauaji inaendelea, watoto wa kiume. Unapatikana wakati mazingira ya kuishi ni magumu. Unapatikana wakati mazingira ya kuishi ni magumu. Unapatikana wakati wanakutafuta, wakati unatafuta kuumizwa. Lakini kumbuka, haujazaliwa tu hivi hivi. Mungu ako na sababu na wewe. Na hakuna mazingira yoyote, mtu yeyote ambaye anaweza akazuia kusudi la Mungu ndani yako. Hata mazingira yao magumu namna gani, hakuna atakayezuia ama kitakachozuia kusudi la Mungu ndani yako. Kuna vile Mungu anataka kutumia, kuna vile Mungu amepanga atakutumia, kuna vile Mungu ameweka ratiba yake na wewe. Sisi hatujui, lakini Mungu anajua. Sasa mama wa Mose alipata mimba, akajifungua mtoto wa kiume. Kulingana na sheria, nitakani mtoto atupwe mto Nili, atupwe akufie huko. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, huo mto ndio utakuwa mahali pa kuokolewa kwa huyo mtoto. Mama wa Mose alipojifungua mtoto akaona mtoto ni mzuri, akamficha kwa muda wa miezi 3.
Lakini ikafika mahali ikaonekana haiwezi endelea kumficha tena. Alitengeneza namna ya kikapu cha mafunjo, akakipaka namna ya lami, akamtia huyo mtoto ndani. Kisha akakiweka kikapu kando ya mto Nili kwenye majani. Tumsifu Yesu Kristo. Kama sio Mungu kuweka kikapu cha mtoto mchanga kando ya mto Nili kwenye majani ni kuhatarisha kabisa. Nyoka inaweza tembea iingie kwa kikapu iume mtoto. Mamba inaweza toka kwenye mto ikuje imeze mtoto. Mawimbi inaweza piga ipige kikapu iende na mtoto. Mvua inaweza nyesha nyingi inyeshe kwa kikapu iue mtoto. Kuna hatari nyingi ambazo zinaweza fanyika wakati umeweka mtoto kwenye kikapu, kwenye majani, kwenye mto huko. Lakini haya yote Mungu aliyezuia. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na kusudi fulani, alikuwa na mpango fulani na Mose. Alikuwa na mpango fulani na nani? Na Mose. Kuwa na mpango fulani na nani? Na Mose. Tumsifu Yesu Kristo. Hata wewe unaweza kuwa kwa mazingira kama hayo. Umepatikana wakati wanatafuta watu kama wewe, wawamalize, sio tu wawape promotion ama nini, wawamalize. Lakini usijali, kwa sababu Mungu ako na kusudi na wewe, atakulinda. Sababu alichoka kumficha mtoto, alijua hapa nimejaribu zaidi ya miezi 3, nimejaribu. Saa hizi inamaanisha mtoto pale pengine alikuwa analia kwa sauti kubwa, kwa nini? Wanaweza mpata kwa nyumba wamchinje. Sema wacha tu ni heri mpeleke huko achinjiwe huko nisione. Lakini Mungu ako na mtazamo tofauti wa mambo, kwa sababu ako na mpango na wewe, hata kubali mambo fulani itendeke juu yako. Amina. Hata kubali, lazima atakulinda, lazima atakukinga na mabaya yote. Na dada yake huyo mtoto akajificha karibu na mahali hapo ili aone atakayompata nduguye. Kuna watu ambao katika maisha yetu, pengine wa ukoo wetu, pengine marafiki zetu, wanatuangalia tu kwa umbali waone atakayotupata. Wanaweza ingilia watusaidie au wasiingilie watusaidie, lakini wanatutazama kwa umbali, wanajua kwamba hali zetu, hali ambazo tuko ndani sio mzuri. Wanajua mimi na wewe tunaumia.
Wanajua mimi na wewe tunafanya nini? Tunaumia. Sasa binti Farao alishuka mtoni kuoga mahali pale tu. Kama sio Mungu, pengine hiyo siku huyu binti ya Farao angesema mimi naoga nyumbani. Baadaye hizi hatari zote zishike huyu mtoto. Binti Farao akakiona kikapu, akatumanisha, akaletewa. Kaona mtoto mchanga analia, akamuonea huruma. Jamani, Mungu usimchezee Mungu. Watu ambao wanakuua, wanakudhuru ndio wale Mungu anawalazimisha wakuonee huruma. Huyu binti Farao, baba yake ndiye ametoa amri kwamba watoto kama hawauawe, lakini ni yeye pia anamuonea nini mtoto nini huruma. Mungu analazimisha maadui zako wakuonee huruma, hawatakudhuru. Hawatakudhuru. Wale ambao ilifaa wakudhuru hawatakudhuru. Wale ambao ilifaa wakufanyia mambo mabaya hawatakufanyia. Kwa sababu gani? Mungu atawalazimisha wakuhurumie. Kazini, kwenye ofisi, mahali pote tunaishi, watalazimika kukuhurumia. Watalazimika kukuhurumia. Naomba watu ambao wako na ajenda ya kukudhuru, Mungu awalazimishe wawe na huruma juu yako. Wale ambao wako na mamlaka ya kukumaliza, Mungu awalazimishe wawe na huruma juu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wawe na huruma juu yako. Hapo dada yake asharuka na kwenda mbio. Kierere. Je, niende nikakutafutia yaya miongoni mwa wanawake wa Ibrania akulelee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, naam, nenda. Huyo mtoto akaenda akaleta mama yake, mama ya Mose, mama ya huyo mtoto. Akaambiwa amlishe, amlee vizuri na atalipwa. Yaani mama analipwa kwa kulea mtoto wake. Huyo ni nani? Mungu. Ikawa sasa hakuna shida ya kumficha tena kwa sababu ni mtoto wa binti ya nani? Ya Farao. Lakini kiukweli tunajua mtoto wa nani? Mama, mtoto ako kwa mikono za mama yake. Tunasema hauwezi ukazuia kusudi la Mungu ndani yako, ndani ya mtu yeyote. Mungu ametuumba na kusudi. Mungu ametuumba na kusudi. Mungu ametuumba na kusudi.
Mimi na wewe, Mungu ametuumba na kusudi. Imagine nitakana watoto wauawe, huyu amefichwa kwa miezi mitatu sasa, haiwezekani. Amepelekwa kwenye mto, amechukuliwa, ameokotwa, amerudishwa kwenye mikono za mama yake officially. Sasa haiwezi jificha tena, inajulikana ni mtoto wa binti wa nani? Wa Farao. Lakini sisi tunajua mtoto ni wa nani. Alafu mama yake analipwa kwa kunyonyesha mtoto wake. Ni Mungu. Mtunze mtoto huyu, umlee kwa niaba yangu, nami nitakulipa mshahara wako. Basi huyo mama akamchukua mtoto akamlea. Alimlea mtoto akakuwa mkubwa, akampelekea, akamrudisha kwenye Farao ikulu, akaishi hapo. Yaani unaishi kwenye kambi, yaani maadui wanakutunza, waliotafuta uhai wako ndio wanakutunza. Huyo ni Mungu. Tuangalie maisha ya kila mmoja wetu. Angalia maisha yako, usijidharau hata kidogo, kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza akazuia mpango wa Mungu katika maisha yako. Na tunajua vizuri mpango wa Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu ni mzuri. Mungu amekupangia mema. Hata kama wanadamu wamekupangia mabaya, hata kama watu wameamua ni kuuawa, hautauawa. Kwa sababu wakikuua inamaanisha wamezima ule mpango wa Mungu ndani yako. Kwa hivyo Mungu hatakubali mpango wake ndani yako uzimwe na mwanadamu. Ndio maana watu wanatufanyia vitu fulani, wafikirie wametumaliza, na wanashangaa bado unaendelea mbele. Wanashangaa vile Mungu anavisambaratisha. Wanashangaa vile ratiba ya Mungu inaingia kati na kubadilisha kila kitu. Wanashangaa. Mungu atatumia hizo mikono za maadui ambao walikuwa wanakutafuta wewe, ambao walikuwa wanataka kufanyia vitu vibaya, kukusimamisha, kukuinua na kukutunza. Hakuna mtu ambaye atakatiza mpango wa Mungu ndani yetu. Kwa hivyo hakuna cha kuogopa, hakuna cha kuogopa, hakuna cha kurudi nyuma, hakuna cha kuhofu chochote. Hata watu wakipanga, hata ukiona chenye wamepanga ni cha kumaliza wewe, Mungu atafungua tu njia, na pia Mungu atatumia tu hiyo mikono zao kukutunza. Mungu atatumia hizo mikono zao kufanya nini? Kukutunza wewe.
Amri imetolewa, lakini isikuogopeshe. Utashangaa kila ambacho Mungu anaenda kutenda. Kwa sababu mimi na wewe tumezaliwa na kusudi fulani. Mungu alitaka ama Mungu anataka umfanyie kitu fulani. Hata kubali Farao kumaliza. Hata kubali watu fulani wakatize ratiba yake ndani yako, mpango wa Mungu ndani yako. Usijidharau. Usione mimi sina uwezo, haitawezekana. No, uko na uwezo, itawezekana. Usifikirie huna uwezo, itaweza. Uko na uwezo, itawezekana. Kwa sababu Mungu yuko. Kwa sababu Mungu alikubalia uzaliwe na kusudi lake. Mungu anajua anataka umfanyie nini. Sasa wanaotupiga vita, wanaotufanyia mambo yote, wajue sisi ni wabeba kusudi la Mungu. Kwa sababu sisi ni wabeba kusudi la Mungu, Mungu lazima tu atatutunza hata kwenye maji huko. Na pia hata tukiwa kwenye mikono za maadui hawatatudhuru. Mungu atawalazimu watuhurumie, watutunze. Watalazimishwa na Mungu. Watalazimishwa na nani? Na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Talazimishwa na Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe mwana Padre Pio, usikate tamaa, usijidharau, usijifikirie vibaya. Songa mbele na maisha. Jiambie kwamba kuna kusudi fulani la Mungu ndani yangu, na kwa sababu ya hilo kusudi nitaishi. Hakuna yule atakayekatiza maisha yako. Kwa sababu ya hilo kusudi la Mungu ndani yako utaishi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwamba umetuumba na kusudi, na kusudi ambalo umetuumba nalo hakuna mwanadamu yeyote atakayelikatisha. Kwa hivyo yote, amri zote ambazo zimetolewa, sheria ambazo zimetungwa, mipango ambayo inapangwa ili kutumaliza, ili kuturudisha chini, ili kutuumiza kwa njia moja nyingine, naanza kuzikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Nazikataa zote in the mighty name of Jesus. Sisi ni watoto wa Mungu. Mungu na ametuumba na kusudi katika maisha yetu. Kuna kazi Mungu anataka tumfanyie. Kuna huduma Mungu anataka tufanyie. Nguvu za mwanadamu, hila za mwanadamu, wivu za mwanadamu za kutaka kuja kukatiza kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Wale ambao hawajui Mungu anataka atutumie namna gani, na wanaingiza mambo yao ya kiulimwengu ili kututesa. Tunasambaratisha hizo mipango zao zote. Nazikataa hizo mipango zao zote. Hawatatuweza hata kidogo. Hawatatuweza hata kidogo. Hata tukiweka kwenye mto tutaokolewa. Na naomba Mungu ukawalazimisha wala maadui zetu, wale ambao wanatutafuta waanze kutuonea huruma, na pia Mungu kawalazimishe watusaidie.
kwa sababu wako na uwezo mwingi katika mkononi mwao. Kawanyamazishe ili wasifikirie hata kutufanya chochote kibaya. Kawanyamazishe kabisa. Mungu, usikubali hawa watu watudhuru, watuangaishe na watusumbue katika maisha. Tunakutumainia wewe Mwenyezi Mungu, tunakusadiki wewe. Mahali petu pa kazi, kule ambako tunaishi kwenye mtaa, kwenye familia zetu, kule ambako tunafanya huduma, mahali pote tunatembea, Mungu katulinde na ukatukinge na watu wabaya, kwa sababu kuna kusudi, kuna huduma unataka tukufanyia hapa mbele. Baadaye Mose alienda kuokoa Waisraeli kutoka utumwani. Hiyo ndio huduma ambayo Mungu alikuwa anamwekea, na hakuna yule ambaye angeikatisha. Hata Farao na sheria zake hawangeikatisha, hata mto Nili haungekatisha. Yaani nguvu za binadamu, nguvu za natural nature haingekatiza ratiba ya Mungu ndani ya Mose. Mungu umeweka ndani yetu vitu vingi. Usikubali wanadamu wazisambaratishe, usikubali wanadamu waziondoe. Simama na sisi. Mungu, bariki familia zetu, tubariki na afya mzuri ya mwili na roho, tubariki na riziki katika mikono zetu, tubariki na protection, tuweke ulinzi, tuweke ulinzi katika mikono, tuweke ulinzi katika maisha yetu. Ulinzi wako uonekane, tuweke ulinzi katika mikono mwetu. Sikubali watu watutese, sikubali watu watusumbue. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, kweli kuna kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu. Tuombee ulinzi, na pia tuombee Mungu akawalazimisha maadui zetu, wale ambao ile kambi ambayo inapanga watumalize, wakitupata walazimishwe kututunza mpaka tufikie kiwango cha wakati Mungu nitakana tutimize kusudi la Mungu katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea na wabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana. Asanteni sana. Wewe ni mtu wa dhamani kubwa, na kusudi la Mungu liko ndani yako litakufanya upate ulinzi kutoka kwa Mungu.